Mtu wa wilaya Joel kaenda kamesheni kila kijiji, lakini mtu wa wilaya anaweza kaamua kumention kwenye kitongoji. Ndio maana maafisa ugani tumewapa pikipiki, tumewapa vishikwambi, maanake ana data zake zote, data zote anazo kwenye kiganja. Na ndio nilikuwa nazungumza hata siku ile, nilikuwa naambia mnaweza mkaona kijiji cha Amani kinazalisha asilimia 26, 25, 23.
23.
Kijiji cha Amani kinazalisha asilimia 23 ya mahindi yote wanaozalisha Ludewa. Ludewa kwa mwaka wanavuna mahindi tani 160,000,
193.
193,000. Kijiji cha Amani kinazalisha tani 45,000 za mahindi. Si mnanielewa? Ina maana kijiji cha Amani chenyewe unaweza kuwa ni mkoa wa NFRA. Maana Amani mahindi ndiyo dhahabu yao. Mahindi ndiyo mbuga yao ya wanyama. Ndio mlima Kilimanjaro wao. Sasa ndo nilikuwa naambia siku ile kwamba kama una define win-win situation, kwani nyie pale Amani nyie mmewekeza nini? What if tukisema sasa Amani tuwekee waweze kuirrigate ili walime misimu miwili ya mazao yao, maana yake utapata tani 90,000. Kwa hiyo ukiweka facility kijiji cha Amani unazalisha nusu ya mahindi yote ya wilaya ya Ludewa. Tani 90,000 kuna mikoa Tanzania hii ndo mavuno, tani 45,000 kuna mikoa ndo mavuno yao ya mahindi mkoa mzima. Kwa mfano utaona mkoa wa samani nani, mkurugenzi wa TFRA, matumizi ya mbolea Singida ni tani ngapi?
Matumizi ya mbolea Singida kwa mwaka jana yalikuwa around tani 12,000.
12,000. Ina maana kwamba ni almost the same Amani, kwa sababu Amani anaenda above tani 8,000. Katavi
Katavi 7,000.
7,000. Kwa kijiji cha Amani, kijiji sio kata. Una kijiji ambacho matumizi yake ya mbolea kinazidi mkoa wa Katavi. Katavi wana watu kama 700,000. Lakini kile kijiji kinazalisha mahindi tani elfu ngapi? 45. Kwa hiyo kile kijiji kama kikipata proper governance kinaweza kufanya maendeleo makubwa. Kwa hiyo ukienda pale Amani utaona pale pana guest house pamechangamka sana, pana hoteli, pana lodge. Sasa chukulia kwamba unaenda pale kufanya uwekezaji. Sasa halmashauri imeamua kwenda kupasua barabara za Amani kule, zote zinapitika vizuri, kila kitu. Wana taa za barabarani, wana kila kitu. Kila kitu. Kwa nini hawa watu wasizalishe mara mbili? Je, afisa kilimo wa Ludewa anajua kwamba tunapozungumzia vijiji, visima vya mkoa wa Njombe, eneo kama lile unapaswa ulifanyie master plan yake kabisa kile kijiji. Na unaweza ukafanyia hata agricultural tourism. Watu wanakuja kushangaa kijiji ambacho kinazalisha matumizi yake ya mbolea ni combined mkoa mmoja, mikoa miwili, uzalishaji watu waenda pale kutembea. Kwa mfano nani afisa kilimo wa Ludewa? Mtu pale Amani aliyevuna zaidi mahindi anavuna gunia ngapi?
Pale wapo hadi 5,000.
Anavuna gunia 5,000. Sasa maana gunia 5,000 ukimwambia NFRA kalipe pale Amani bilioni 3, analipa watu wangapi? Labda watu 10 tu. Inabidi uanze kumrobo NFRA kwamba bana sasa hapa lipa kidogo kidogo angalau uguse wananchi. Kwa sababu unaweza kujikuta umelipa watu 10 tu. Lakini kata kama ya Kitulo inaipa halmashauri ushuru milioni 700 wa viazi. Wale maketo wanakusanya bilioni 3. Kwa kata moja tu ina command 700 million. Wale wakienda kuwekeza pale miundombinu ya irrigation watalima mara 3 viazi kwa mwaka. Sasa plus ni 2.1 billion. Si mnanielewa? Lakini wale pale, wale wananchi wanaolima kule vile viazi darasa la pili tena hata hawajasoma. Tulikuwa na nasi juzi hapa na wazalishaji wa umeme.
Ndio, ilikuwepo.
Alikuwepo naibu. Mtu anayezalisha umeme akwambia mimi hata sijasoma. Yeye kaenda kupata kiwanja pembeni mwa mto. Kaona maji yanapozunguka hivi, nadhani kiweka gurudumu nitazalisha umeme. Anatafuta fundi, anakuja pale. Anazalisha umeme, anaweka kwenye nyumba yake. Ajua hata maana ya kilowatt, alafu anagawia nyumba 10. Kila nyumba anamlipa shilingi 5,000 kwa mwezi, anapata 50,000. Ndio maisha yake. Sasa unaambia engineer wa TANESCO, how do you feel?
Wewe ni injinia, utaenda kumsimamia mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, na fundi wake anasema hajasoma. Fundi naye hajasoma. Kamchukua tu fundi, na mimi kwani fundi tu wa mtaani na nini? Anazalisha umeme anamuuzia TANESCO. Ndio unaambia sasa.
Na yule dereva aliyestaafu akaanzisha mradi
Dereva kastaafu, kaisha mradi wa kuzalisha umeme. Dereva tu kastaafu, kaisha mradi wa kuzalisha umeme, anauzia TANESCO.
na anasema ajue jina
Then you are having TANESCO engineer. TANESCO engineer amestaafu, anaenda anaajiriwa na mtu ambaye hajui kusoma na kuandika. Anamwambia sasa wewe kwa mshauri wangu wa mradi, sio msimamizi. Msimamizi pale ni fundi hajasoma. Na TANESCO anawalipa milioni 20. Sasa hii knowledge
yaani wale unapotegemea.
kwa hiyo haitupi sisi hasira watu ambao tuko kwenye ofisi kwamba nadhani tunalo jambo la kufanya kwenda kwenye hii jamii. Kwa Comrade Olivanus, unaona kijiji chako pale kina mbolea, kinatumia mbolea combine, kinazidi mkoa mmoja kwenye nchi yetu. Kinazalisha mahindi tani 45,000. Pale mara pa kwenda kuwekeza. Lakini hapo sasa ndio ukifika msimu magari yote ya halmashauri ni mapya. Funga mageti pale, funga kamba. Yaani akili ya kamba. Beba miti unaweka barabarani. Wananchi wanaweza kusafisha mahindi usiku. Tuna safari ndefu, lakini nadhani kwa sababu tunaenda kwenye, tukimaliza uchaguzi tutakaa baraza la madiwani na CMT. Haya mambo lazima tuweze kuyazungumza.
Naam, mheshimiwa.
Kwanza mwalimu, tulishawahi kuomba kwamba pengine uangalie namna ya wanahitaji ile sio sub office. Mimi nadhani ungeangalia pia umuhimu pia wa kuwa na sisi hapa tuliongea na watu wa TIC. Tukaambia kusema tuna TIC kanda ya Mbeya. Hawa wawekezaji wote wanaokuja kuona msio mtu wa Mbeya asimamie Mbeya, Songwe, Njombe, Iringa, Songea. Tutaweza kwenda kwenye uwekezaji. Rasi akawa muungano akawapa TIC ofisi yao hapa. Mimi nadhani tungeweza kuangalia tukawa na emini kanda. Pengine kwa sababu mikoa ni ya uzalishaji food basket, yule akabaki kusimamia baadhi ya mikoa, alafu tukatengeneza kanda nyingine ya hapa. Tukapata hapa ofisi. Kwa sababu anakuwa confused. Wewe unasimamia mikoa mingapi?
Sasa ni saba.
Mikoa 7. Sasa mikoa 7 akitoka hapa imagine anaenda Katavi. Katavi wanalima kiazi? Hawalimi. Rukwa wanalima?
Kwa baadhi ya maeneo wanalima.
Baadhi ya maeneo. Anatoka anaenda Songea. Sasa hiyo confusion mpaka aje akumbuke kwamba ikapa na Joel akamwambia sisi tuna vijiji hivi ni ngumu. Lakini nadhani tungepata tu a station person. Kama tu TRA wanavyoangalia unaofanya. Kahama ni mkoa wa kikodi wa TRA. Kwa sababu mapato yao volume ni kubwa. Lakini Shinyanga pia wana meneja wao wa TRA. Ndio hapa Makambako ni wilaya ya kikodi ya TRA. Ila pia kuna manager wa TRA wa wilaya ya Njombe. Kwa nadhani hata wewe mwalimu kama halikusumbui. Kwa sababu mpe tu cheo. Inakuwa ni sub office. Tunakuwa na focal person ambaye tutakuwa anakaa kwenye vikao vyetu hapa. Basi tunamuita mtu kutoka Mbeya. Tunakuja hapa tunamsema, tunamgombeza. Lakini sasa kumbe mwanangu anambia mkuu, samahani, nimetokea Katavi baada ya simu yako. Nimeondoka jana Katavi saa 9 sijalala. Nikasema niwahi kikao chako mkuu wa mkoa. Lakini kwa Katavi penyewe nilitokea Rukwa, nilikuwa Sumbawanga. Atatuchukia. Kwa tu mkuu ukiona inafaa tusaidie tu tupate focal person hapa.
Mkuu, tumelipokea na bahati nzuri tunafanya review, kwa hiyo limekuja timely.
Ndio.
Asante sana.
Lakini otherwise naibu, sisi tunakushukuru. Sisi huu mkoa utakuja sana.
Sana. It's my home anyway.
Utakuja sana na itakusaidia kwa hata unaoshauri wizarani kwamba sisi tungetaka kuona tu vitu vinaenda.
Sawa. Sawa, sawa. You deserve the best.
Naibu mkurugenzi hapa huyu wa pembejeo, sisi tunakushukuru na wote, na kikubwa mwambie tu katibu mkuu, sisi tunashukuru namna ambavyo hili jambo amechukua kwa uzito.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa na vitu viwili rasi. Ilikuwa ni ile swala la mbolea. Sisi wanapopanga kalenda. Kwa sababu nadhani hapo kilichopo ni kwamba tuna upangaji wa kalenda ambao haibebi taswira ya kilimo. Kwa mfano TFRA kanda. Ulishawahi kuonana na maafisa kilimo wetu? Umefanya nao kama mara mwisho lini?
Mara mwisho tulifanya nao msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Msimu uliopita, lakini kwa msimu huu 25 26 Tuli organize mahitaji ya mbolea kwa kila kilimo.
Ambao alikwambia kwamba hii elimu
Ni crisis iliyotokea kwa kipindi hiki, lakini misimu yote mbolea huwa inakuwepo ya kupandia, mheshimiwa.
mkutano msimu ulio, sio unaweza lugha sasa. Sio hiyo shida sasa. Kwa sisi tuna kalenda ambayo haijibu mahitaji ya wakulima. Kwa maana kwamba sisi kiofisi we are very right. Kwa sababu sisi tuna kalenda. Tutakapoenda ground kwa hawa watu wanaolima, anakwambia mimi sihitaji tena mbolea mwezi wa 10 tarehe 17. Maana yake viazi ni siku ngapi vinakaa chini mpaka kuvuna? 90, 120.
90 mpaka 120.
90 mpaka 90 na kuendelea.
Siku 90 na kuendelea. Lakini kuvuna kwamba sasa kiko tayari kuvunwa ni siku ngapi?
Tunaweza 90.
Siku 90 inategemea na mbegu.
Siku 90. Kwa hiyo ziko calculative. Kwa hiyo ina maana kwamba akimisi matumizi ya mbolea kwenye wakati fulani kwenye phase moja.
Kwenye phase moja tu akisha miss.
Si mnanielewa? Sasa ukipeleka mbolea kwa mtu wa Katavi ambaye pengine mahitaji yake makubwa ni mahindi, haya mazao, kwa sababu nawaambia kila siku mimi nimekaa mikoa tofauti.